Wallahi, baadhi ya mambo unaweza ukajiuliza katika akili yako, hivi je, inawezekana? Kama ambavyo nilivyokuwa nikiweza kujiuliza katika nafsi yangu, inawezekanaje kuweza kuituma dawa na ikaenda kama mithili ya kiumbe wa kijini? Wallahi, mzee yule, babu yule akawa ni mwenye kunielezea kuhusiana na swala hili la safari yao na changamoto na mambo ambayo kadha wa kadha yaliyojitokeza ndani ya hii safari. Baada ya kuweza kuwasili katika pori hili na tukaanza msafara wa kwanza tena kutafuta hilo pango ambalo liko ndani ya hili pori, lakini alhamdulillah takriban dakika 15 ndipo tukaweza kuliona, kwani msitu ulikuwa ni mnene na ulikuwa umefungamana sana. Babu anasema baada ya mzee kuweza kupiga hodi tatu kama ilivyokuwa ada na kawaida, kama alivyoweza kuelekezwa kupitia katika ndoto, lakini pia ndiyo masharti na utaratibu wa eneo hilo. Kwa kweli ndani yake kulikuwa kuna maajabu, lakini kulikuwa kuna giza ni nene sana ndani ya pango lenyewe, na ndani ya pango mna milango isiyopungua milango 12. Sasa katika milango 12, mlango mmoja ndio ambao ndani yake ndio ipo hiyo dawa na huo mzigo ambao ndio tumeelekezwa kuweza kuufuata. Lakini je, shughuli sasa ni mlango upi? Ilituchukua muda mrefu kidogo. Tuliingia na kuzama ndani katika mlango mkuu wa nje, kwani milango mle ndani imeweza kujipanga kama ambavyo unaweza kuijua nyumba ya nyekodro, bimaana kulia milango na kushoto milango na barabara katikati, na kwa mbele mwisho wa barabara ndio kuna mlango mkuu ambao ukinyosha moja kwa moja ndio ambapo utakapoenda kuweza kukutana na huo mlango uso kwa uso. Hilo ndio lango kubwa sana. Mzee akasema tukaendelea kuweza kutafuta hicho chumba ambacho muingie ndani yake ili muweze kufuata kile ambacho kimeweza kuwapeleka. Alhamdulillah, Mungu alitujalia baada ya muda mrefu tuliotumia, lakini tukaja tukafanikiwa kuingia katika mlango. Baada ya mlango wa mwisho ndipo tukaweza kuona mlango ambao una ishara miongoni mwa ishara alizokuwa akionyeshwa kupitia ndoto ile. Tuliingia kwa kubisha hodi tatu kama tulivyofanya katika mlango mkuu wa nje, lakini alhamdulillah tuliweza kuingia ndani. Baada ya kufika ndani, huko ndani kuna maajabu mengi sana, yaani mpaka kufika mpaka sehemu iliyopo hicho kitu ni sehemu ambayo kutoka hapo kwenye mlango baada ya kuingia mpaka huko pana urefu wa kama nusu kilomita. Tulitembea kwa umbali wa nusu kilomita ndani kwa ndani, ndani ya pango hilo. Lakini tulipokuwa tunaendelea kusonga mbele zaidi, tahamaki nyuma tulikotoka tukasikia kishindo cha ajabu sana. Nyoyo zilikuwa katika hali ya ufadhaiko mkubwa mno. Ukiangalia mna tochi tu, tochi zile za kizamani. Nafikiri napozungumza tochi za kizamani au taa za kizamani za kiasili zinajulikana. Hapo mnatakiwa muingie huku mkiwa mmechoma ile wanaita mishumaa au chemli zile. Tukasikia kishindo cha ajabu sana nyuma tulikotoka. Mzee akaniambia tusiangalie nyuma, usiangalie nyuma, tuendelee tu kusonga mbele. Mzee ndio alikuwa nyuma, basi mimi nilikuwa mzee alikuwa mbele, mimi nilikuwa nyuma. Mimi ndio nilikuwa na hofu kubwa sana. Lakini alhamdulillah tukaendelea na safari mpaka tukafika mahala. Lakini tulipofika tukakuta aina ya kama chungu. Napozungumza chungu na kusudia masufuria yale ya kizamani ambayo yaliyoweza kutengenezwa kwa udongo. Tukakuta chungu kikubwa sana na vyungu mnamo kama vitatu hivi au vinne vidogo vidogo ambavyo viko chini ya ile chungu kubwa. Ndio humo ndani mna dawa hizo, ndio dawa ndio mtakiwa mzichukue. Inasemekana kwamba wengi sana na wataalamu wale vigogo wamefika sana sehemu hizi, na ni sehemu maarufu sana, maarufu kwa wale ambao ni wenye wajuzi na ambao wale wataalamu wazee wa kizamani. Kuna baadhi ya mambo ya imani ya kiimani fulani hivi unaweza usiamini, na lazima pia uwe na mipaka katika hilo. Kuamini kuwe na mipaka. Unachotakiwa kuamini kwamba elimu zipo na kuna ujuzi, na ndio maana hata Rasuli mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatuhusia akasema, daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, liache lile ambalo linalokutia shaka kuliendea lile ambalo analina shaka na wewe. Ndani ya ibara hii ni ibara fupi sana na ndogo sana, lakini ndani yake ina mazingatio makubwa. Hal yastawi alladhina la ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hivi je, wanaweza kulingana sawa wale wanaotambua, wanaojua na wale ambao hawajui?
Wale ambao wanaojua basi huwa na daraja kubwa sana. Ujuzi wa hapa inamaanisha ilmu. Hujakatazwa wewe kujifundisha na kusoma ilmu, kwani utakapokuwa ni mwenye kusoma ilmu ndipo utaweza kupambanua halali na haramu. Mfano, wapo watu ambao wanaokuwa wanafuata makuma mkumbo na fulani yuko hivi, naona yuko vile, basi mimi nafuata itikadi ya fulani. Kesho amekuta kuna mtu mwingine amezungumza kitu fulani, basi anaona kwamba hapana, ngoja nirudi kwa huyu fulani, mbona huyu nahisi ndio yuko sahihi. Yani ni mtu ambaye anakuwa hana msimamo kwa sababu ilmu kwake hana, ni ndogo, au hajishughulishi kusoma. Ndugu zangu, kusoma ni kitu muhimu sana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitusisitiza sana kusoma, mazingira ya kuamini, lakini na ile kauli inayosema kwamba liendee ambalo linalo huko na shaka nalo na kuliacha lile ambalo una shaka nalo. Maana yake ni kwamba baada ya kukusha kujua, baada ya kusoma, ukisha kujua na kutambua baada ya kusoma, na sio ujinga. Usihukumu kwa ule ujinga kwamba mimi sijui, lakini mimi naona mbona hivi na hivi na kadha na nini. Baada ukisha kusoma basi mwenyewe ukaona kwamba halali iko wapi, haramu iko wapi, endea halali, acha haramu. Wakiamini kwamba hapa ni mizimu, wengine wakiamini ni majini. Allahu a'lam, wewe utaangalia mwenyewe hapo, utachukua lipi na utaacha lipi. Ndugu yangu, ni kipi kilichotokea na kile kishindo ni cha nini, na walifanikishaje kuchukua dawa na ilikuwaje na yapi yalijiri? Jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Sehemu ya tatu inakuja.